Tumekufa kwa sababu ya dhambi na makosa, lakini Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Bwana Yesu, haleluya, haleluya, akaifuta hukumu hiyo kwa damu yake pale msalabani, akasema imekwisha.
We were in the past dead because of sin and trespasses. But Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, the Lord Jesus, hallelujah, hallelujah, He blotted the judgment by the blood of his son Jesus. He said it's finished.
Haleluya, imekwisha kwa neema yake Bwana Yesu.
Hallelujah. It is finished by the grace of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
So unaporudia dhambi unarudi kifoni tena.
So when you go back to sin, now you go back to death.
Unaporudia dhambi unarudi kwa hukumu ya kifo tena.
Whenever you go back to sin, you go back to the judgment of death.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaporudia dhambi unarudi kufa tena.
Whenever you go back to sin, you die again.
Na dhambi si zinaa tu, si ulevi tu, uchungu, manunguniko, dharau, kiburi, kutohesabu wengine bora, majivuno, dhambi.
And sin is not only adultery, not only drunkenness, bitterness, murmuring, despise, pride, not esteeming others worthy, and pride. That is sin.
Umerudi dhambini.
You've gone back to sin.
Utaomba lolote utakalo hutapata.
You'll pray for whatever you'll pray for, but you'll not get.
Moyoni mwako umerudia dhambi, na roho yako ndio chumba.
Because in your heart you've gone back to sin.
Narudia hilo, roho yako, roho yako na yangu ndio chumba cha maombi.
I'm repeating that your heart and my heart is their prayer house.
Ndio utakuta mnaweza na shetani kwa mambo madogo madogo yanawaweza.
That's why you find that you are defeated by the devil in petty issues.
Shetani anawaweza na mambo madogo madogo mjini mwenu, kazini mwenu, maishani mwenu.
The devil defeats you in your homes, in your workplaces, in your life.
Maana unaomba lakini hapo ndani yako hakuna Mungu.
Because you pray, but in you there is no God.
Pamejaa uchungu na manunguniko na mbona na kwa nini Mungu hafanyi kazi?
You are filled with bitterness and murmuring. And why? And why? God does not work.
Hakuna Mungu ndani yako.
There is no God in you.
Mungu akae mahali chafu kwenye manunguniko na mashindano.
God doesn't stay in an unclean place where they strive.
Sisi yetu ya kanisa, usimwambie mhubiri hayo ni mashindano.
You should not tell the preacher that is strife.
Haleluya. Ya hapa ni ya hapa, hayaendi headquarter.
Hallelujah. And issues of this place do not get to headquarters.
Ziko misemo huko
There are such words there.
ya kanisa hii hayaendi headquarter.
That of this church should not be reported to headquarters.
Ndio shetani anawaweza
That's why the devil is defeating you.
wote wawe na umoja, ndio neno Mungu alipewa baba missionary.
That they all may be one, as missionary said.
Wewe unasema una yenu
You say you have your own issues
ya kanisa, unaita yenu, ni yako hiyo kanisa, ni ya Miracle Revival Kenya, Uganda, Tanzania.
of the church you call yours. Is that church yours? It is of Miracle Revival, Kenya, Uganda, and Tanzania.